Kuna uhusiano gani kati ya mawakili wa kujitegemea na harakati? 90% ya watu ambao ninyi nasema tu kada ya sheria, wanasheria na mawakili kwa ujumla wake, ni watu ambao wanaonekana wako against kabisa na serikali, including wewe. Yaani 90% ya wale ambao mimi nawafahamu, sijui kama ni takwimu sahihi, lakini naamini wale ambao mimi nawafahamu nimekutana nao, 90% ya mawakili wa kujitegemea, ukiwemo na wewe, lazima muwe against na serikali, lazima mujikishe kwenye harakati, hata kama wale wasio. Kuna uhusiano gani?
Hivi kwanza nikuulize kabla sijajibu hilo swali. Hivi harakati maana yake ni nini?
Wewe unaelewa nini mtu akikwambia wanaharakati?
Wewe ndio unasema nyinyi ni wanaharakati, yani harakati maana yake ni nini sasa? Maana yake inawezekana tunazungumza neno harakati hapa alafu watu hawajui hata maana yake. Ndio maana wanaliona kama ni jambo fulani baya, yani mtu kuwa anafanya harakati. Sikiliza, harakati ni jitihada za mwanadamu kuishi hapa duniani katika namna ambayo iko sawasawa, inampendeza Mungu. Ndio harakati. Ndio maana mtu asiyefanya harakati yuko zake mochwale huko. Asubuhi umeamka unakuja kazini, unafanya harakati kupambana na njaa. Vinginevyo ungelala.
Kwa hapa hadi mimi nafanya harakati, ma videographer wote wanafanya harakati.
Wanafanya harakati.
Lakini mimi simaanishi hizo, unajua.
Nisikilize basi, nisikilize. Harakati, sababu siku hizi harakati inachukuliwa kama neno baya sana. Alafu ukiwauliza watu, kuna sheria gani ya Tanzania iliyotungwa inayosema harakati ni kosa? Ndio wewe unagundua kwamba kumbe harakati sio kosa. Wanasheria kwa nini wako mstari wa mbele? Wanajua haki zao, wanajua sheria. Ndio maana lazima tuwe kinyume na mambo ya hovyo yanayofanyika. Ukimkuta mwanasheria anayaona mambo ya hovyo yanafanyika, yeye ana taaluma hiyo, alafu anakaa kimya, basi huyo ana cheti na wala hana elimu ya sheria. Kuna tofauti kati ya elimu na cheti. Sasa umeniuliza kwa nini wanasheria wako mstari wa mbele sana kufanya harakati, wao wakimaanisha upinzani. Kuna tofauti kati ya upinzani na harakati. Upinzani unatokana na neno kupinga. Harakati ni hali ya kuhakikisha kwamba mwanadamu anapambana kuweza kuishi maisha yanayotakiwa kwa utaratibu ambao upo. Hiyo ndio harakati. Watu wanabaguliwa kwa misingi ya rangi za ngozi zao. Mwanasheria yeyote makini hawezi kukaa kimya dhidi ya ubaguzi wa rangi ya ngozi. Ndio maana unaona wanasheria kama akina marehemu Walter Max Sisulu Afrika Kusini kule, akina Nelson Mandela wakasimama wakapinga ubaguzi wa rangi. Watu kama akina Barack Obama, wale ni wanasheria, wale ni mawakili wale. Nakupa mifano ili uweze kujua hivi kumbe harakati maana yake ni nini. Harakati ni kukemea maovu yanayofanya mwanadamu mmoja au wengine waishi katika maisha ambayo hayatakiwi. Yaani mimi siwezi kuona katikati ya jamii niliyokaa kuna watu wanapotezwa. Yaani watu wanauliwa afu mimi nikae kimya. Nikisema eti nitakuwa nagombana na serikali. Yaani kuna serikali duniani hapa zinafanya kazi ya shetani. Duniani hapa zipo, na ndio maana haziwezi kukaliwa kimya. Serikali inayoua watu, wewe huwezi kutaka kuwa na urafiki nayo hata kwa sekunde mbili. Kwa faida gani sasa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe amekataza watu wasiuane.
Na sidhani kama kuna serikali ya aina hiyo.
Zipo serikali za aina za hivyo. Kwani hujawahi kusikia machafuko yanatokea huko katika nchi zingine? Kwani serikali maana yake ni nini?
Kwa sababu ustawi wa serikali hata wanaokaa madarakani kwa ajili ya hao watu. Sasa si,
Sasa kama watu wanakufa, sasa kama watu wanakufa wewe utawakalia kimya? Wako madarakani na watu wanakufa, wanauliwa. Tunalipa kodi kwa mfano, tupate huduma muhimu za kijamii. Tukienda hospitali tupate uhakika wa kupata dawa, tupate matibabu yanayostahili. Unaenda kule unaambiwa hamna dawa. Utakaa kimya? Eti ukikaa ukisema utakuwa unapinga serikali. Lazima uipinge serikali ambayo haitimizi wajibu wake kwa wananchi, kwa sababu serikali ni ya watu na imetokana na watu. Government for the people, by the people and for the people. Kwa hiyo taaluma nyingine hizi, mhasibu hawezi kuwa mwanaharakati sababu hajui sheria. Injinia sana, wewe unategemea awe mwanaharakati kwa sababu gani?
kwa hiyo uhusianisho hapa ni kwa sababu hawa watu wamesoma kada ya sheria
Wanajua haki zao na hawezi kukaa kimya.
ambao kada nyingine hawanazo.
Hawajui. Hawajui. Na hatuwezi, hakuna mtu anayeweza kuwa anajua kila kitu. Kwa hiyo ndio maana wachache wakaamua wasome sheria waje wasaidie watu wote kwenye eneo la haki. Wengine wakaenda kusoma masuala ya afya ili waje watibu watu wote wakiumwa. Wengine wakaenda kusoma uhandisi ili wasaidie kujenga makazi bora na miundombinu itakayosaidia watu waweze kuishi kwa raha.